Mkutano mkuu wa kwanza wa mtandao wa wanawake Jeshi la Magereza Tanzania Bara umeanza rasmi tarehe 2 mwezi wa 9 mwaka 2024 katika ukumbi wa St. Peter Swaswa jijini Dodoma. Akiongea katika mkutano huo, Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. Dorothy Gwajima, ambaye alikuwa mgeni rasmi, amesema anamshukuru Kamishna Jenerali wa Magereza kwa kuendelea kutoa nafasi za uongozi kwa wanawake, huku akisisitiza kuwa wanawake waendelee kuthaminiwa kwani nguzo muhimu ya familia na jamii nzima kwa ujumla.
Ndugu washiriki, napenda niwakumbushe tena, kimsingi mwanamke anakabiliwa na majukumu mengi zaidi, hususani kwenye malezi ya familia. Mwanamke akienda nyumbani, mimi huwa namuona ni waziri wa wizara zote. Wa baba mtanisaidia. Kama ukiwa na mama wa nyumbani ambaye hatoki kwenda ofisini, yeye lazima atageuka waziri wa fedha siku hiyo. Hiyo fedha utakayomwachia aanze kwanza kuipangia mipango na bajeti. Wewe uko kazini, mara wageni wamekuja, mara huku mtoto ana homa, lazima ajigeuze waziri wa afya. Yeye ndo thermometer ya kwanza, huyu mtoto ana homa huyu. Lakini kabla hajakaa sawa, ndani ya masaa hayo hayo 8 atajigeuza waziri wa elimu huyu, kwa sababu lazima ajue homework wale wanaokwenda shule wamefanya na wakirudi wameambiwa nini. Mwanamke huyu aishii hapo, atajigeuza waziri wa maji. Kama maji aende ajue mita inasoma ngapi, kama yameisha akayapate wapi yanapotoka. Huyu waziri, huyu mama huyu atajigeuza tu waziri wa nishati. Atakwambia hapa luku imepungua na hela ninayo chache, nifanye nini? Ninunue nishati safi. Ni huyu mama. Huyu mama yani huko huko anacheza yeye kama waziri wa mambo ya ndani na ulinzi. Akigonga mgeni hodi ambaye hamjui mjui, atawaambia watoto usifungue mlango, huko kuna hatari. Nani kama mama? Nani kama mama? Kumbe mama huku nyumbani ni waziri wa wizara zote. Baba naye akija amechoka, atamuuliza mbona nakuona leo kama vile uko dehydrated? Ageuza daktari hapo, mume wangu leo hujala, nikutengenezee juice au chai. Ni mama huyu. Kwa hiyo misingi ya taasisi zote iko mikononi mwa mama, consciousness yake iko mikononi mwa mama. Huyu ni kiongozi wa asili. Sijasema viongozi wanaume wao sio viongozi wa asili. Baba anakwenda kupambana kule, anaweka mahusiano na taasisi mbalimbali, alimradi alete chakula nyumbani, lakini anakuja yeye ni rais, ndio kichwa cha familia, anapaswa kusikilizwa dira ya familia yetu tunakwenda wapi, lakini na yeye anapaswa kumsikiliza huyu waziri mkuu wa ndani ambaye anaongoza wizara zote mle ndani. Tukifanya hivyo, tukaanza sisi na familia zetu kutoka kwenye mtandao huu wa kwetu, tukayapeleka majumbani kule kwenye jamii, wataanza kuona tofauti ya sisi kama mtandao wa wanawake wa magereza. Watasema kuna nini huku, ile nyumba mbona haina ukatili, hatusikii kelele wakipigana, ile nyumba mbona watoto wanasoma vizuri, ile nyumba mbona watoto wanaenda kupata chanjo zote vizuri, wanakula vizuri, kwa sababu yuko mama aliyeandaliwa na mtandao huu, amepewa semina, anakwenda kuleta mabadiliko pale alipo, kuanzia kwenye familia yake. Lakini zaidi ya hayo, mama huyu anaamka asubuhi anakwenda kazini, akihama na matatizo nyumbani akayapeleka kazini. Ndio ule wimbo tuliokuwa tunaimbiwa hapa, migogoro na migongano. Kumbe yameanzia huku nyumbani. Mama atambui nafasi ya baba, baba atambui nafasi ya mama, vurugu. Kwa hiyo sisi kupitia mtandao huu tunaweza tukaenda kufanya transformation kubwa kwenye familia yetu, majirani wakatuona, na ile transformation tukaipeleka ofisini. Tunapokutana kwenye mtandao huu tukaulizana, kwako kuko shwari, kwangu kuko shwari, hakuna matatizo, hakuna matatizo. Mmesema hapa mnashauriana na kupendana. Mimi siku hizi napokea kesi nyingi tu za wanajamii huko, wengine ni watumishi, lakini kumbe wanakosa mahala pa kusemea mambo yao. Nyumbani moto, akienda kazini hakuna utaratibu wowote wa kuzungumza, basi kinachotokea pale ni kujikatili au kukatiliwa. Ndio maana nasema mtandao huu ni wa kulea, ni mtandao wa faida sana, si kwenu tu wanawake, bali na familia ambazo mnaishi nazo, lakini na wanajamii Pembeni yenu watachungulia na kuona hakika hawa wanamtandao wana jambo jema. Nimeona diary hapa, nimeona kalamu hapa. Natarajia kuwakuta kwenye jamii kuwa mmevaa mpaka kofia zenu, ukiacha hizi za kazi, mkiwa mmevaa t-shirt zenu, mkiacha hizi za kazi, ili watu wajue uko mtandao ambao umesheheni tija kubwa katika jamii yetu.
Naye mwakilishi wa mkuu wa mkoa ambaye pia ni mkuu wa wilaya ya Dodoma, Mheshimiwa Alhaji Shekimweli, amewapongeza waandaaji wa mkutano huo kwa kuandaa mada nzuri ikiwemo ya ukatili wa kijinsia ambayo ni changamoto kubwa katika jamii, huku mkurugenzi wa utawala na rasilimali watu wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi Bi Miriam Mbaga akisema wizara itaendelea kuunga jitihada za Mheshimiwa Rais katika kukuza vipaji vya wanawake.
Lakini pia nataka niwapongeze viongozi kuanzia Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza, management na staff, lakini kipekee kabisa mwenyekiti wetu wa jukwaa kwa kuamua kufanya mkutano huu Dodoma, lakini na kuufanikisha kwa mara ya kwanza. Mmeongea kwenye risala vizuri, kulikuwa na changamoto hazikosekani. Muhimu ni kuthubutu na kuanza. Na mimi nakutilieni dua usiwe mkutano mkuu wa kwanza na wa mwisho. Mwenyezi Mungu awajalie kila mwaka sasa kadiri ya katiba yenu mkutano huu ufanyike na ufanyike kwa mafanikio kama ulivyofanyika mwaka huu. Hongereni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya mkuu wa mkoa naomba nipongeze sana mambo mawili matatu. La kwanza, ninawapongeza mno kwa kuandaa mada nzuri sana sana sana. Mheshimiwa, nimezipitia kwa haraka, mada ziko nyingi, lakini kibinafsi na katika zama tunazopitia nimefarijika sana kuona uwepo wa mada inayojielekeza kwenye masuala ya ukatili wa kijinsia. Hili ni tatizo kubwa sana kwa sasa. Wakati mwingine inashangaza. Nilikuwa naongea kwenye mkusanyiko mmoja kwamba na ashakum si matusi, kwamba inashangaza kidogo, inawezekanaje mtoto wako uliomzaa wewe mwenyewe ukamfanyia ukatili kwa kuwa hajarejesha chenji ya shilingi 200 kwa kiwango cha kumkata kidole na kumtia ulemavu na kadhalika? Inawezekanaje? Kwa hiyo ukatili dhidi ya watoto, ukatili dhidi ya wanawake na ukatili dhidi ya wanaume umeanza kuongezeka, ingawa wanaume huwa ni kama vile Wataliano mabaharia, wanazama na tai shingoni, huwa hawaongei sana kuhusu ukatili wanaofanyiwa, lakini upo ukatili pia dhidi ya wanaume. Kwa hiyo hii ni mada nzuri sana, imani yangu tutakwenda kuisikiliza kwa makini na kuifanyia kazi.
Kwa nafasi yangu nikiwa mkurugenzi wa utawala na usimamizi wa rasilimali watu, tena nikiwa mwanamke, basi niseme nami najivunia sana na niwaahidi ushirikiano katika kutekeleza na kuweza kufikia malengo ya mtandao huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, bila kupoteza muda, basi pamoja na niliyoyasema, ni kuahidi Mheshimiwa mgeni rasmi, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kwa kushirikiana na vyombo vyake na hususan kwa Jeshi la Magereza kwa siku ya leo, basi tuseme tutakuwa pamoja katika kutekeleza sera ya maendeleo ya jamii na jinsia, wanawake na watoto, pamoja na mikakati yote ya kitaifa. Tutaisoma, tutaielewa, tutaiweka kwenye mikakati yetu, nasi tutaitekeleza ili tuweze kupata matokeo ya kitaifa. Tutatekeleza haya ndani ya nchi, lakini pia nje ya nchi, tuweze kuwa kinara katika usawa wa jinsia na tuweze kuchagiza maendeleo na usawa wa wanawake ndani ya nchi na dunia kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, imeelezwa hapa namna ambavyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano alivyotoa promotion kwa viongozi wanawake. Mheshimiwa mgeni rasmi, nikuahidi nikiwa mkurugenzi wa utawala na usimamizi wa rasilimali watu, kwa nafasi yangu nitaendelea kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais ili kuhakikisha kwamba tunaibua vipaji na tunawezesha viongozi wanawake askari kwenye Jeshi la Magereza ili kuweza kuongeza na Mwezesha Mheshimiwa Rais kuweza kuwa na viongozi wanawake ili ile sera yetu ya usawa wa jinsia, tukiwa na viongozi wanawake wajasiri na makini, waweze kupatikana na waweze kutambuliwa.
Hapo awali mwenyekiti wa mtandao wa wanawake wa Jeshi la Magereza, Kamishna wa Magereza Betha Minde, akitoa neno la utangulizi, amemwambia mgeni rasmi kuwa wanawake waliamua kuunda mtandao kwa lengo la kuongeza ufanisi, huku mkuu wa gereza la wilaya Kongwa, mrakibu wa mwandamizi wa magereza Tekla Elaston Grangwa, wakati akisoma risala amesema mtandao huo ulianzishwa mwaka 2018 ukiwa na madhumuni ya kuwezesha wanawake kujitambua na pia kuongeza ujuzi na weledi.
Ndugu mgeni rasmi, wanawake katika Jeshi la Magereza wameamua kuunda mtandao wa wanawake kwa makusudi ya kuongeza ufanisi wa kazi na Jeshi la Magereza kwa kuondoa utofauti wa jinsia na kuboresha utendaji kazi wa wanawake jeshini. Hii ni kwa kutambua nafasi ya kipekee walionayo wanawake katika kuboresha utoaji huduma katika mazingira mbalimbali ya kijamii. Ndugu mgeni rasmi, wanawake wa Jeshi la Magereza wameanzisha mtandao huu ni kufanikisha malengo mbalimbali kama ifuatavyo: kuleta usawa wa kijinsia katika majukumu ya kazi, kuwa na viongozi wanawake wenye kujiamini na kuweza na uwezo wa kutoa maamuzi sahihi katika ngazi zote, kushirikiana na jamii katika kupunguza uhalifu, kuweka mazingira rafiki ya kikazi kwa wanawake jeshini, kuweka mazingira rafiki kwa wahalifu na wa kike wenye mahitaji maalum, na kushirikiana na kupeana habari, ujuzi na mitazamo ya urekebishaji kitaifa na kimataifa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mtandao wa wanawake wa Jeshi la Magereza ulianzishwa mwaka 2018 ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa maazimio ya kikao cha kamati ndogo ya wakuu wa magereza wa nchi za SADC uliofanyika Lusaka, Zambia mwaka 2011. Katika kikao hicho, wakuu wa taasisi za urekebu walikubaliana kwa pamoja kuanzisha mitandao ya wanawake katika taasisi zao ili kuwa na jukwaa kwa watumishi wa kike kubaini na kushughulikia changamoto zao na kushiriki ipasavyo katika jukumu la urekebu katika jamii zao. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa upande wa Jeshi la Magereza, utekelezaji wa azimio hilo ilikuwa ni kuendeleza mikakati iliyopo kwenye sera ya maendeleo ya wanawake iliyoanza kutumika mwaka 1992 na sera ya maendeleo ya wanawake ya jinsia ya mwaka 2000. Aidha, mtandao huu ulianzishwa kwa madhumuni yafuatayo. Kwanza, kuwezesha wanawake kujitambua, kujiamini, kuthubutu na kujithamini. Pili, kuwapa au kuwaongeza ujuzi weledi wanawake kupitia mafunzo, semina, makongamano ili kuweza kushiriki katika fursa mbalimbali kwa manufaa ya jeshi na jamii. Tatu, kukuza usawa wa kijinsia na kuimarisha mahusiano kati ya wanawake, kuwawezesha wanawake kiutendaji na kitaaluma katika jeshi ikiwemo kupendana, kushikamana na kushirikiana.
Aidha, baada ya ufunguzi huo, mada mbalimbali ziliwasilishwa toka kwa wawezeshaji wa ndani na nje ya jeshi, na mada zilizowasilishwa ni uongozi na maadili pamoja na itifaki. Mada zilizowasilishwa na ndugu Bartolomeo Jungu ambaye ni mkurugenzi wa maadhimisho na itifaki za kitaifa. Mada nyingine ilikuwa ni saikolojia, mada ambayo iliwasilishwa na Biros Mwangoka na Gaudensia Alex Kaloli kutoka Taasisi ya Afya ya Akili Mirembe. Na mwisho ilikuwa ni udhibiti wa msongo wa mawazo, stress management, mada iliyowasilishwa na kamishna msaidizi wa magereza Bernard Chiwani kutoka makao makuu. Mkutano huu wa siku 5 unahudhuriwa na wawakilishi wa jinsi ya kike zaidi ya 600 kutoka vituo vyote vya magereza Tanzania bara na unatarajia kuendelea tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka 2024.